Alikuwa kuna darasa imefanywa research kwa miaka 15 Somaliland, kuanzia juu mpaka Barawa. Walifanya kuanzia 1955 mpaka 1960, 1945 mpaka 1960, yani miaka 15. Chama cha Kikristo cha kutoka Holanda walikwenda kufanya darasa pale kuangalia namna gani ya kuweza kutangaza Ukristo Somaliland. Wakafanya maproject mengi sana. Miongoni mwa maproject waliyofanya ni masala ya Darul Aitam, kuwalisha maskini, kuwavesha, kuwajengea maskuli, kuwafanyia kila mashuru'i ambayo kwamba mwanadamu ayahitajia kwa mtu maskini. Baada miaka 15 wakaandika takrir, wakasema hawa Wasomali, wakusudia watu wote wale, watu wabaya sana. Tumekaa miaka 15 hatukupata hata Mkristo mmoja kuingia. Tumepoteza pesa kadha wa kadha, lakini hatukuweza kupata hata Msomali mmoja kuingia kwenye Ukristo. Watu wabaya sana hawa. Sasa takriri ikenda, mambo yakabadilika, zikaja vita, watu wakaenda Canada, wamekwenda England, wamesafiri. Sasa ndo utaona ile taathiri ya usasa. Wamekaa kwao na pesa na mashrui, hawakupata hata Mkristo mmoja, lakini kufunguliwa milango. Nataka tufungue mato. Tuna ndugu zetu walioko Canada, tuna ndugu zetu walioko London, tuna ndugu zetu pale, lakini hakika wamefungua milango. Hadafu yao si generation ya kwanza wala ya pili, bali ya tatu. Mwaka jana tu baada ya kufunguliwa milango, wale ambao kwamba wamekaa miaka 15 hawakupata Mkristo mmoja, Farah Abdi, kijana cha Kisomali, March 2016 amejibadilisha, amekuwa mwanamke. Amejibadilisha mwanamume, amekuwa mwanamke, kukuonesha ile taathir. Wale wamefanya kule hawakupata hata Mkristo mmoja, lakini ule usasa. Na haya mambo yametokea Canada. Na nenda kwenye Google ukaandike Sumeya Farah, utamwona mtoto vipi aliweza kubadilisha. Wamekaa miaka 15 hawakupata Mkristo mmoja, lakini huu usasa, na hii ndio watakayo wao. Kwa hivyo masala haya ni mazito sana ya kuharibu. Sisi tunadanganyika, tunasoma statistics. Oh, baada ya miaka 50 Uislamu utakuwa umetangaa ulimwengu mzima. Kwa kulingana na hisabu za Waislamu kuzaana, Europe itakuwa, Germany itakuwa Waislamu ndio wenye kushika, wenye kusimamisha serikali. Sasa na sisi, na hizi huzunguka kwenye WhatsApp, Waislamu wakasoma, lakini hii ni message kwa wao, na wataka sisi tuamini hivyo, na ni kweli, si urongo. Kwa numbers tutaishika serikali Fransa, sikuzaana tu. John na Edward watu wawili tu, sisi kula mmoja watu saba, watu watano, nane, tuko wengi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na watu wangapi kwa wakati ule? Unajua, ukizunguka ukizungumza tarehe watu hufanya makosa. Utaizungumza vita vya Badr kwa teknolojia ya sasa. Ukizungumza Badr, jipike wewe uko miaka 1400 nyuma, ambapo kwamba Mtume ametoka na watu 313 na wenye farasi ni watu watano, apambana na watu 3000. Kwa hivyo adad si huja, na akashinda farasi watu wengine wenda vitani, ilikuwa mambo ya ajabu, hata silaha hawana. Tarikhi yatuambia kwenye vita vya Badr watu wenda jihadi, hata fimbo tukui hakuna, maskini, uniform hakuna, ni tumwenyewe jitolea. Kwa hivyo adadi ndogo.
Wakawashinda watu ambao kwamba well equipped na farasi na ngamia na mikuki na kila kitu. Kwa hivyo twadanganywa ya kuwa miaka fulani Uislamu utatangaa Europe, na huona kwenye WhatsApp kwa sababu watu wazaana sana, lakini angalia taathiri. Wao wametupata kwenye usasa. Imekuwa sasa sisi hatujui tena qiyam zetu, na innamal umamu akhlaqu ma baqiyat. Amiru Shuara asema mujtama ni akhlaq, zikiondoka akhlaqi hakuna tena akhlaqi. Kwa hivyo ndio pale mmoja alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, waridhika na hali tulionayo hizi kama sasa? Ona Saudia na Imarati wampiga Qatar, ndugu yao mashemegi wameoana, hatuko pamoja na Qatar, na tulikuwa hata msimamo wetu sisi hatukubaliani na Qatar, hatukubaliani na Saudia, wala hatukubaliani na yoyote. Lakini namna itavyokuwa, kuna wanadamu, kuna Uislamu, kibla chetu ni kimoja, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Imekuwa leo watu wakatana, kufa kutozikana. Sasa yote nini? Ni ule usasa umeingia, tushamalizika. Masala ya watoto kuharibika, nataka tukumbuke kitu kimoja. Tukizungumza masala ya gharb, hakuna gharb tena. Kipitikacho New York dakika ile ile kiko kizingitini. Globalization, mambo yatokeayo uonayo television, satellite, kila mmoja anadishi, CNN, Jazeera, MBC, zote ziko. Kwa hivyo this is a small world, ulimwengu mzima uko ndani ya bedroom yako. Kwa hivyo hatuzungumzi masala yaliyoko New York. Leo tuna watoto wetu hapa wamezaliwa hapa hapa na wamekwenda kule, wamejibadilisha, wamekuwa wanawake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya taathiri. Kwa hivyo hawa watoto, ile usasa umetuingia ndani ya kila mujtama, fikra zetu, masomo yetu. Leo ukiangalia masala ambayo kwamba utaona masala basita sana, masala ya mwanamke kufiliwa ana eda. La, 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 beda bwana, mambo zamani yale. Waweza kufanya kazi, waweza kufanya kadhaa. Angalia fitna zilizoingia, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiweka masala ya eda kwa mwanamke amefiliwa asitoke, kuna hikma ndani yake. Usasa ndio umeharibu. Nini hikma yake? Kitu ambacho kwamba ni halali kwako wewe kukifanya, bali ni sunna na ni thawabu, kujitia mafuta mazuri, kukata kucha, kutana nyele au nyele, kutengeza nyele. Mambo kama haya ukiwa ndani ya ihramu ni haramu kuyafanya, na ni sunna kujitia mafuta mazuri, ni sunna kuoa na kuolewa kwa mwanamke ambaye kwamba Mtume. Lakini ukiwa ndani ya ihramu, ukiwa ni umra ni hija, huruhusi mambo kama yale kwa muda fulani. Na mwanamke akiwa na eda, yale mambo fulani ambayo kwamba ni sunna ayafanye, kwa kujitia hina, kwa kuvaa nguo mzuri kwa mume wake, kujipamba, ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu hauzungumzi usasa. Uislamu unaangalia hali ilivyokuwa. Mwanamke akifiliwa na mume wake ni moja katika matatu. Ama ni ana furaha, alhamdulillah, jini ashaondoka ulimwenguni, maanake hana masikizano na mume wake. Bako wanawake kama hao, ni furaha kwa wao. Kuna baadhi ya wanawake watakuwa na msiba, nimeondokewa na mwenzangu tuliokisikizana, lakini ana chake ana nini, hana problem. Lakini kuna baadhi ya wanawake ni msiba mkubwa sana, kwa sababu ameondokewa na mume ambaye kwamba amwangalia yeye na watoto, hajui mbele, hajui nyuma, hajui nyuma. Sasa mambo kama haya Uislamu ukizunguka hauangalii kategori A au B au C, inazungumza general. Kwa hivyo mwanamke akiwa na eda hawezi kutoka wala kuonana na ambayo kwamba si nini yake, wala kujitia mafuta, mambo ambayo kwamba ya kupasa uyafanye.
Lakini pale kama kwenye ihramu mambo fulani ni haramu kuyafanya, na mwanamke akiwa eda, yale mambo ya kawaida. Sikwambii mambo ya haramu ya nini. Leo kuna wanawake kwa sababu ya usasa, mtu ana eda atuma WhatsApps, clips, apokea, atongozwa, afanya hivi. Yote haya ni kwa sababu ya taathiri ya gharb. Mabadi ya Kiislamu yameondoka, na ndio uchafu. Incest ni kitu ambacho kwamba tukiona ni cha kizungu, hasha wakal. Baba kumharibu mtoto, haya ni matatizo makubwa sana. Basi Arabuni ndio kabisa statistic tena Arabu wana ugonjwa mmoja, mambo kama haya ndani ya Khaliji makubwa sana, ya baba kumharibu kijana, ami kadha kadha, yametangaa sana. Usasa umetuharibu. Nitatoa kiswa cha karibu kilotokea. Mtoto ameposwa, furaha, nyumba mbili zimefurahika, umekuja watu wamepeleka maneno, wamekubaliwa. Sasa mtoto yuajenga nyumba, mtoto ajenga nyumba, ataka kumchukua na huyu the wife to be, mke wake, akatague fanicha, wakatoka bwana. Na haya mambo yametokea Oman, yatatokea hapa na yako hapa. Globalization, small world, kukuonesha ile usasa ulivyotuharibu qiyam. Wakatoka wakaenda Dubai kufanya shopping ya majuu ya vitu wala vya nyumba, ana nyumba yake mume, na nikaha imezekutwa tarehe fulani kutafanywa nikaha na limatul arusi na nini, lakini hajaozwa, si mke wake. Lakini tuko katika usasa kutuonesha zile afkari za gharb zilivyotuingia, Mr and Mrs, my wife to be. Wakaenda Dubai, wakirudi ikawa kuna mvua kali sana, wakapiga simu na wazee wao, musije, kuna mfuriko, kuna mawadi, afadhali tafuteni pahala. Na ni kweli, na akija mfuriko huwa kubaya sana, gari hutukuliwa, kuna mambo mpaka uyaone, nyumba hutukuliwa. Jamaa wakapata hoteli katika mji uitwao Barka, karibu na Oman, na mvua inateremka, baridi. Bwana akachukua chumba wakalala. Sasa ni bi mkubwa, kadhaa kadhaa kadhaa, wakamaliza kila kitu. Unasikia? Baada ya wiki mbili, mtoto wa kike ampige simu the husband to be, kwa mimi na mjamzito. Akamwambia la, wewe umeteza. Ah, tumekuwa pamoja bwana, wewe ndio ulioniwikiri bwana, kadhaa kadhaa kadhaa. Mtoto wa kiume na familia yake yote ikamruka mtoto wa kike. Na kule na tunazungumza mujtama wa kijamaa. Sasa ashamharibia jina mtoto wa kike. Family hii kubwa na family hii kubwa wamekuwa vita. Mtoto wa kike, wajua baadhi, kuna marhala wanawake huwa wana nguvu sana, hufanya mambo ambayo kwamba hata haingi akilini. Mtoto wa kike akenda akapata damu yake yule mume, akaitukua, akenda sipitali, sipitali tatu za ndani na sipitali tatu za nje. Kwa nini nitakuja kuambia baadaye kwa nini sipitali tatu. Akatukua damu yake, akatukua kwenye uzao, inaitwa amniotic fluid, kwenye kitovu cha inaitwaje, umbilical cord, inaitwaje, Kwenye uzao utoa sindano ukavutwa maji.
Kwenye uzao.
Yale maji yale utaweza kujua huyu mzaliwa ni mwanamume au ni mwanamke, ni baba nani na mama nani, kwa kitu chaitwa DNA. Utaweza kujua tu basi maruathia kwa huyu baba, baba ni huyu. Kwa mfano mimi nikachukua damu yangu, na hii katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hikma kubwa sana. Mimi sikutaka kuwa ni group A au huyu ni O, na ukishakuwa ni O na A haibadiliki mpaka kusimama kiyama. Sasa mimi nikachukua damu yangu, nikachukua damu ya Muhdhar, Nikachukua damu ya cousin wangu na ya Ali na ya fulani na ya fulani, nikazipeleka kwenye mukhtabar laboratory tatu mbali mbali na kuandika majina tu, moja mbili tatu, na mimi karatasi nayo, moja ni mimi, mbili ni Muhdhari, tatu ni Ali, huyu ni basi majina yale na alaka yangu, nikazipeleka mukhtabari mbali mbali, na teja itakuja number 1 na number 2 ni ndugu baba mmoja mama mmoja, number 3 ni ndugu yako wa kike, number 4 ni cousin wako, namba 5 hamuhusiana. Haibadiliki. Hii ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utajua bidika kwa huyu ni ndugu yako kwa baba au ndugu yako kwa baba na mama, na ni mwanamke ni mwanamume. Ule mtoto wa kike akachukua ile dawa akazipeleka, akajua kwa hii huyu mimba ni ya huyu. Akaenda mahakamani kwa sababu ataka kujitahirisha. Ana laki hadha ma kana abuki imraa sawin au ma kana ummuki baghia. Kama Sayyidina Maryam aulizwa, umleta wapi huyu mtoto? Babako hakuwa ni mtu mchafu wala mamako hakuwa malaya, mbona mtuzalia mtoto? Na yeye yule mtoto wa kike ataka kujitahirisha kama alivyojitahirisha Maryam. Muulizeni, inni Abdullah atana alkitaba. Basi yule bwana akachukua zile results akazipeleka mahakama, akazipeleka kuonesha kwa la, hii mimba ni ya huyu. Sasa angalia ukosefu wa uadilifu na kugongana kwenye fikihi na usasa. Baadhi ya makadhi asema la, haya ni mambo ya kizungu. Angalia taathiri sasa. Sasa wewe kadhi useme haya ni mambo ya kizungu, kisha huyu mtoto ambaye kwamba ana fikra za kizungu akolewe mjinga, ushamtoa kwenye Uislamu. Na hii ndio taabu kubwa sana. Sasa mashekhe makadhi wakasema la, alwalad alfirash, hakuna hii mambo ya kizungu haya, wala hakuna adila qat'iyan wa kanini. Sasa mtoto wa kike amekuwa sasa yeye aibebe ile mimba na ajua baba ni fulani, akaibeba mimba miezi 9, mtoto amezaliwa hana baba hana kabila, gharama zote juu ya mama. Sasa utaona ule usasa na ule ushekhe ambao kwamba haulingani na mambo ya kisasa imemfanya watoto kutoka kwenye Uislamu. Dini gani hii? Matatizo makubwa sana ambapo kwamba yapo na yaharibu mujtama. Usasa umetumaliza kabisa. Masala ambayo kwamba yababaisha wanazuoni wote ni masala ya kutoa mimba, baina ya fikra ya usasa na fikra ya fuqaha, na masala ya mwanamke kuchukua mimba miezi mingapi. Tuanze na masala ambayo kwamba yako kwenye vitabu, na mimi nazungumza comparison kwa mtoto ambaye kwamba hana dini wa kisasa apambana na shekhe ambaye kwamba hakubali na usasa kubadilika. Kwenye vitabu vya fikihi vikubwa, Imamu Shafi rahimahullah, Imam Malik, Abu Hanifa, Al-Dhahiri, wote hawa wamekhtalifiana. Imam Abu Hanifa peke yake ndio aliyosema mwanamke aweza kuchukua mimba miaka miwili. Yani mimba tujuavyo sisi ni miezi 9. Abu Hanifa sema mwanamke aweza kuchukua mimba kwa miaka 9, kwa miezi miwili, kwa miaka miwili. Imamu Shafi, angalia masala haya kwenye Majmuu. Imamu Nawawi ametoa kauli zote za wanazuoni. Imamu Nawawi Shafi asema aweza kuchukua mimba kwa miaka 4. Imam Ahmad asema kwa miaka 5. Bin Baz asema aweza kuchukua miza, mwanamke aweza kuwa na mimba, aibeba mimba kabla hajazaa kwa miaka 7. Mshona. Sasa haya imekujaje? Na tujuavyo sisi mtoto ataambiwa na amesoma na ajua kwa mwanamke atatukua mimba kwa miezi 9. Sasa tukitokuwa sisi mashekhe na hadhari, tuwapoteza watoto wetu ambao hawana dini, lakini kuna mambo fulani hayaingia akilini. Sasa huku nyuma, miaka 1000 nyuma, miaka 800 nyuma, miaka 500 nyuma, miaka 200 nyuma, Ilikuwa mwanamke akiwa na mimba ataanza umito wa kutapika, wa kutoweza kula kadhaa. Oh, watu furaha nyumbani, fulani ana mimba. Atakuja tabibu, atamshika mkono, mikojo itabadilika, ana mimba. Umefahamu? Sasa alikuwa hakuna kuweza kutukua mikojo na damu kupeleka laboratory, mukhtabar, kupimwa, na pale pale utajua kuwa zile hormones ziko, ana mimba hana mimba. Alikuwa hakuna mukhtabarat wala hakuna x-ray ya kujua kuwa mwanamke anaweza kuchukua mimba, hakuna mimba, mimba imekaa vipi. Sasa kuna mambo matatu hapa. Jambo la kwanza, na haya mambo yako zaidi Yaman na North Africa na miji mingi, mtoto wa kike baada ya kuolewa kwa miezi 6 hajashika mimba, huanza wasiwasi. Sasa mimi nitawatwa au ataoa mke mwingine huyu, sijashika mimba. Huwa na wasiwasi. Akianza kushika mimba, furaha, umuru tayyiba, na mume atafurahika. Sasa akitoshika mimba, haswa Yaman, mtoto hubabaika, mama hubabaika, nyumbani hubabaika. Sasa mujaraba kumwambia mama, mama, tumbo langu limefura na nimekosa siku zangu, oh, umuru tayyiba, furaha. Sasa zile hamu zaitwa spidiosis kwa kizungu, humsababisha mwanamke kwa ile ghamu na nini kukosa siku zake na mambo magesi, akaona kuwa ana mimba, kumbe hana mimba, ni zile wasiwasi tu. Pili, kushika mimba ni yai la mwanamke ambalo kwamba huanguka karibu na matiti likaingia kwenye uzao, uterus, na manii ya mwanamume baada ya jimai hutembea, likidirikana kwenye uzao baina manii na yai likaingia likafunga, ukashika mtoto. La, wa ila lile yai litatambaa mpaka siku 28 likapasuka, akapata siku zake za hedhi. Sasa saa nyingine baada ya kuanguka kwenye uzao huanguka kinyume chake kwenye mbavu. Mwanamke akaanza kusikia kutapika, kwa sababu ni kitu kimeanguka kwenye maungo, hakikuangukia kwenye uzao, kikatunga, akaanza kusikia harara na nini, likatunga lile. Baada ya mwaka mmoja, na huku hapati siku zake, likapasuka, akafa. Ah, maskini fulani amekufa kwenye uzao, amekuwa na mimba. Au likakaa baada ya miaka 2, na huku mwanamke ajua na mimba na hali zake ni mbaya, akaingiliana na mwanamume wake. Katika kuingiliana ikasadifa akashika mimba kweli. Sasa huku kuna kitu kwenye maungo na mimba akashika, akazaliwa mtoto. Ah, fulani amezaa baada ya miaka 3. Na fulani pia alizaa baada ya miaka 4. Unasikia? Sasa wanazuoni wakati ule, kwa sababu walikuwa hawana vifaa vya kupima, ndio wakasema mwanamke aweza kushika mimba kwa miaka 2. Ah, lakini fulani Shafi asema miaka 4 kwa sababu fulani alizaa baada ya miaka 4, kwa sababu wakati wao walikuwa hawana vifaa. Inshallah. Sasa na matabibu wana limitation zao. Nazungumza kitu ambacho kwamba si wakosoi matabibu. Ikiwa nitawakosoa matabibu, namkosea babangu mimi, ambaye kwamba yeye pia alikuwa na mke wake mmoja, alikuwa anataka ashike mimba kwa kiswahili kijua sana. Akaenda kwa tabibu, akaenda hospitali, daktari amwambia hana mimba. Anayo mimba, mimi nishampima. Mimi nishampima. Alikuwa na hamu mzee apate. Shabdini ajua sana kisa hicho. Basi ana lazima akakaa, hawajui kitu hawa. Mzee ameshikilia tu mpaka baada akakusabudi baada ya miaka 2 akawatana naye, wala hakuzaa. Alikuwa ni false pregnancy, inaitwa false pregnancy. Sasa utaona matatizo kama haya yako baina ya fuqaha ambao kwamba hawajajua sasa upande huu na huona ni mambo yote kizungu, na huyu ambaye kwamba hajui huku ameathirika na uzungu atatoka kwenye Uislamu. Kiswa waqiian kimetokea, mtu amemuoa mke wake, wamekaa naye akamuata. Haya mambo yametokea Riyadh, documented case court, si masala ya porojo, ni kitu mimi nacho kwenye document as a court case. Jamaa amemwata mke wake, Baada ya miaka miwili mwanamke amekwenda kwa kadhi Riyadh kusema mimi na mimba na mume wangu hataki. Akaitwa mume, akamwambia na huyu ni mume wa huyu mke wako huyu? Asema alikuwa mke wangu, si mke wangu. Una ushahidi kuwa ni mke wako? Sema bwana, tukubaliane bwana, alikuwa. Hii shahada ya talaka ikaangaliwa pale, ulimwata lini? Miaka miwili nyuma. Sawa sawa. Kwa hivyo huyu ni mke wako. Shahada hii ya talaka utaniambiaje mke wangu? Kwa sababu huyu ana mimba. Mimi mwata miaka miwili, utaniambiaje kwa ana mimba? Akamwambia la, kwani wewe hujui kauli ya Ibn Baz kuwa mwanamke aweza kuchukua mimba mpaka miaka 7? Akamwambia ahlan wa sahlan, lakini sasa tuna kitu chaitwa DNA. Tutatukua albasma alwirathia, tutapima uzao wake, tutajua. Na hii ni adila khatia. Asema la, hiyo hata hiyo hakuna hiyo. Huyu ni mtoto wako na utakaa naye, na akizaliwa utamwangalia, na jina lake na kabila yake ni lako. Yule bwana ahlan wa sahlan, akamchukua mwanamke akampeleka, akatoa damu, akapeleka kwenye mukhtabari 5 za Europe na 2 za Saudia, na zote zasema kwa huyu si kijana chake. Asema hiyo hatukubali sisi. Mtoto akazaliwa. Ona masala haya huwa mazito sana, kwa sababu okay, Imamu Shafi rahimahullah amesema kweli, lakini wewe ukashikilia la miaka 5 iko kwenye, hatukatai bwana, Imamu Shafi imamu wangu bwana, wala hako nini, lakini alisema yale na Imamu Abu Hanifa amesema yale, kwa zama zao ilikuwa mahdud. Sasa imepanuka mambo. Leo utaweza kujua mimi babangu ni Khitami au si Khitami, nitake nisitake. Bali kabila zima la Al-Atas Saudia lilikusanya damu zao, wataka kuhakikisha hali sisi ni kweli na Al-Atas. Pale ikatoka fatwa kwenye Majma al-Fiqh al-Islam ya kuwa la, huwezi kutumia damu kutaka kuhakikisha nasaba kwa sababu ufungwa fitna. Itatumika nasaba ikiwa kuna mushkila, matatizo kama yule mtoto wa kike na mume ambao kwamba walikwenda zao kununua furniture, yakatokea yale, waweza kutumia yale. Lakini haya yote pia, haya pia wafuqahai mpaka sasa hawayakubali. Kisha jambo kubwa ni kuwa niweze kufikisha hawa mashekhe zetu hapa, haya masala yako ndani ya Majma al-Fiqh al-Islami. Kila nchi katika nchi za Kiislamu wana wanazuoni huwamathil, wakazungumza masala haya, ndio pale wakaelimisha mujtamaa wao. Leo kwetu sisi mpaka leo tuko kwa talqini ya juzu haijuzu, maulidi kadhaa kadhaa, tahajjud kadhaa, hatuko wanazuoni wetu hawamo katika mtandao kujua mambo kama haya. Haya ni masala muhimu sana sasa, kwa sababu watoto wasafiri, tuna aila mbalimbali, nchi mbalimbali, tujue mambo yatokayo, mambo ya nasaba, mambo ya kadhaa. Leo wakasema kuwa mfano kulitokea tsunami Indonesia, ukaua walioua. Maana ile tsunami ilipokuja, ile bahari ilipopasuka, hata ukawa Kipchoge Keino pia huwezi kunini, spidi yake 500 kilometers, maana spidi kubwa sana, ilitukua kila kitu. Sasa watoto wa kike, watoto wachanga ambao kwamba wengine walipatikaniwa baadaye wakawa hajulikani baba nani mama nani, wametanganyika toto kwa ufu. Kitu kiliweza kutumika ni masala ya DNA, wakajulikaniwa watoto hawa ni kadhalika. Kwa hivyo utaona iko dharura kubwa sana ya watu kujua nini usasa na vipi tumaliza, na kujua mabda ya dini, na mashekhe wajue mambo gani yapitika, wasiwe mpaka leo watu wazungumza masala ya kutukua mimba miaka 7, ambao kwamba haingia akilini. Vipi mwanamke atatukua mimba miaka 7? Haiwezekani kabisa. Majma al-Fiqh al-Islami, wanazuoni wakubwa wa Kiislamu kama Dr. Muhammad Al-Bar na nani, wote wamekubali na wameandika kwenye vitabu ya kuwa mwanamke atatukua mimba miezi 9 tu. Ikifika baada ya wiki 2 mtoto akizaliwa, ikiwa ni mimba kweli, mtoto atakufa.
Na utapigwa picha, lakini sasa tutazungumza mambo ya kwenye vitabu. Sasa wewe ushike vitabu na mujtamaa huu hauji alfu bela te, twapotezana na watoto wetu, ndio wakawa watoto hawana dini wala hawajui dini wala hawana thika na wenye dini, kwa sababu ya tathiri ya haya. Na hakika ametawalisha Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuna mengi ya kuzungumza inshallah.